Na naona Kibagendi anashinda akituambia ulipigagwa wewe. Hata mimi ningekuwa bibi ningekupiga. Ati Weta amesema nini? Ati Weta amefanya nini? Mumeona hiyo story? Imagine Weta ako Bungoma. Sijui hata ni event gani hiyo wako huko Bungoma. Anaongea watu wana shout one time. Watu wana chant one time, which I would have done if I was there also. He goes ahead to say, ati it's too bad to misbehave in public. Wewe kijana wa kofia ya military wewe, naweza hata kutumania polisi wakuchukue saa hii. What do you mean? What do you mean? Kwani nchi sisi ni tenants tumekomboa? Ni kwenu. Ati wewe ni landlord unaweza nifukuza ama wewe ni principal? Tuko kwa prefect wa high school. Waache mchezo. Ati weko. Kwanza kijana wa kofia ya military, hebu mumpost haraka haraka kwa sababu akipotea kuna mtu atamtoa kwake. One time. Na naona Kibagendi anashinda akituambia ulipigagwa wewe. Hata mimi ningekuwa bibi ningekupiga.
Nani amekasirisha Papa wa Roma? Hebu tumsikie.
Huyo kijana mwenye kofia ya military, nimekuona na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi.
Huyo amevaa kofia ya military. Hey. Papa wa Roma utameza ulimi pole pole. One time ni kama ibada. Where two or more are gathered, the only thing we do is sing the loyalty pledge. Which is one term and RutoMustGo. Haya, ati mtatuitia polisi. Kanja, ebu come, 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 come. Come to the forefront. Can you please explain to us why the police are being misused by politicians? Si nyinyi muliambiwa the first day Bwana Rais vile aliingia ofisini, alisign the independence. Eh? Independence of police. Huh? You will be... But clearly the executive has captured you.
It is really shameful.
Tulihudhuria mazishi ya mzee Muislamu pale karibu. It is very dangerous to misbehave in a public place. Kwa sababu
Ama ni yule mwingine tunasikia alipigwa na bibi juzi. Sasa hawajui sasa ni gani kwa hii group.
Ambia ye bloody fuckers. Ambia ye kumbavu. Sema Wetangula kumbavu.
Unajua hii manyumba iko maneno mingi. Lakini sasa hata kama umepigwa na bibi yako, wewe unaenda kwa police station kwenda kuripoti.
What?
Si unanyamaza unasema bora watu wengi hawajaniona, wacha ninyamaze.
God have mercy upon us.
Enda ambia Wetangula kwamba Natembeya amepigana na majangili Rift Valley. Amepigana na majangili Isiolo. Amepigana na watu ambao wanabeba bomu. Asiniletee watoto kuja kunipiga mimi na mipini. Mwambie ye bloody fuckers. Ambia ye kumbavu. Sema Wetangula kumbavu. Mwambie yeye shenzi. Mwambie awache ujinga. Awache ujinga. Wangu bwana sema Wetangula awache ujinga, wacha nione, one, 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 one. Yeye ni speaker wa National Assembly. Yeye ndiye anachea mkutano wa bunge wote katika taifa la Kenya wakiunda sheria, si ndio? Yeye anatakana kuwa mtu wa kwanza kurespect sheria.
Na Mheshimiwa Wetangula uko hapa, wewe ndio mkubwa wa bunge. Wanasema corruption iko mingi kwa bunge yako wewe. Wewe, na nakuambia kama uko hapa. You must be accountable, Wetangula. You are the head of the legislative arm. You are third in command.
It is really shameful.
Hatuwezi kuwa tunaongelea wewe Savula, acha mambo ya time bana. Mimi naongea mambo ya maana bana. Wewe relax bana. Hapa ni nyumbani bana. Acha na hiyo, mimi sio mtu wa kuharakisha. Mimi kuja pole pole. Sasa ukizima microphone, mbona uzime microphone yangu? 1 2. Mimi najipanganga, nimekuja na gari yangu, hata ukizima naongea. Wewe mimi sio mtu wa kuchezea hapa. Weka yako chini ukitaka. Niseme nisiseme?
Niongee nisiongee? Nilijua watafinya nikajipanga. Sasa mimi naomba Wetangula, jana niliona mkiongea mambo ya katiba kwamba tunasherehekea katiba. Naona mkikuwa kwa conference mkiongea mambo ya corruption. Wetangula, please step up. Mention the names of the members of parliament. Na kama hautataja tutajua ni wewe ndio uko hiyo corrupt.
Nataka niambie yule mtu anajiitanga namba 3 katika nchi yetu ya Kenya. Tangu akuwe speaker, kuna mtoto ameandika hapa kazi. Bungoma imebadilika. Ford Kenya! Ford Kenya! Ford Kenya! Ford Kenya! Funga, funga! Ford Kenya! Ford Kenya! Wetangula! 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 Nione salamu anatembea mara ya mwisho. Natembeya, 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 natembeya. Asanteni sana.
I saw Honorable Wetangula go when you were having the LSK elections. The gentleman does not even realize he needs to have a practicing certificate to be able to vote.
Oh my God.
And he's here coming with what I can call Bukusu disco matanga rules to use them in parliament for issues, things I've said outside parliament. We need to have a parliament that protects wananchi, a parliament that fights corruption. We have a parliament that is enhancing corruption in this country in the sense that they have aided the executive to do the wanton looting that you are seeing today.
Wetangula, kama kupenda ndugu zako ni kuwalenga marisasi, wewe kwa hivyo wewe sio ndugu yetu. How come ulitulenga risasi? Wetangula,
get ready, get ready, get ready.
Unadanganya kwamba mimi na George Natembeya hatutaki kumkuza nyinyi muwe viongozi. Sikia. Wewe miaka 30 waziri, Mheshimiwa Mudavadi miaka 40 waziri, na kama hii miaka yote 70 hamjawahi tuonyesha mtoto ambaye anaitwa Maendeleo.
Really?
Wapigaji kura wa Luhya hawana makosa kujaribu bibi mwingine mwenye anaweza zaa maendeleo. Mukhana unyala khwibula. Khandi ibuli makhwane alangwa Dr. Boni Khalwale nende George Natembeya.
Nyinyi wote ni wezi. Unaona hiyo mbogi yote, commander in chief, deputy wake, mwenye alifukuzwa, nyinyi wote ni wezi. Hii takataka ya kusimama kusema, "Oh, huyu alifutwa kazi, aliiba chakula ya watu ya relief." Oh, even the Kenyan president alipelekwa kotini, sawa? Akaambiwa alipe sijui ni 96 million ya Kenya Pipeline. Wakati alikuwa minister wa agriculture, alifutwa kazi na the late Raila. Nyinyi wote ni wezi. Nyinyi wote mko na hobby ya kuiba. Nyinyi wote mkikaa hivi mfungue macho, ni wapi tunaweza enda kuiba?
It is really shameful.
We will never forget. But first, he threatens him.
Huyo kijana mwenye kofia ya military, nimekuona. Na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi.
And then goes into an elaborate hypocritical praise break, performing religion.
Bwana Yesu asifiwe. I want to beg of you young people. You don't know the pain these are going through.
Over 120 people plus lost their lives, period of 2024-2025. Others went missing, hundreds of them hatujui penye wako to this day. Hundreds others injured. Some have lifetime injuries. And then some hypocritical, manipulative human being wants to come here threatening people and telling young people ati we do not know what pain is.
You don't know the pain Of all these people.
I will never forget the kids were crying, holding each other because they're burying their classmate Bridget. Because that particular government, the same one for Weta, put a bullet through that little girl while she was in her house, comfortably in her house. But it's very brave of you and very highly abrasive of you because you're just completely out of touch. Very brave of you to continue being hypocritical and keep at it because that's all your character is, hypocrisy.
If you feel guilty for being a bad employee, I want you to remember Kenyan politician Moses Wetangula said this.
I may not be your best, and I don't claim to be, but I'm the one you have.
National Assembly Speaker Moses Wetangula threatened to have a youth arrested for chanting one term during a requiem mass for the Malaha Junction crash victims in Webuye, Bungoma County.
Huyo kijana mwenye kofia ya military, nimekuona na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi. Mimi kama kiongozi wenu nataka kuambia wewe, ukitaka kupiga kelele, simama barabarani upigie magari kelele.
Two men are reportedly already in custody at Webuye Police Station, though police have not confirmed any arrests. The mass was held to mourn the six members of a family killed in the Malaha Junction road crash on the night of March 9th, the same crash that claimed the lives of 14 people in total. During his address to the gathering, youths in the crowd began chanting one term and calling out the name of Senate Minority Leader Edwin Sifuna. Social media reports have named two men, Douglas Simiyu and Kevin Fatana, as having been taken to the Webuye police station following the incident.
Usinibo, bo, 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 bo. Usinibo, kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni wanza na bob, zile vaifa tumedodge, Kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi, waulize juu sky's the limit. Ilibidi onyeshe chini sijapatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.